Naongea na watu.
Am I speaking to people?
Naongea na watu.
Am I speaking to people?
Na ukweli, usipokuwa mwanaume, popote ulipo, hata mtaani, hujawahi kuona kuna mwanaume ni baba mtu mzima na ana mke vizuri sana na watoto labda 7, lakini anakamatwa mtaani na kabinti mpaka anasahau kujenga nyumba yake, anakajengea kabinti mpaka watu wanasema amerogwa.
When the truth, if you're not being a man, wherever you are, even in the streets, have you seen a man? They are old and they're aged, and they have wives beautifully, and they have about 7 children, but they will be caught by a young woman, and they will forget about building their own house.
Hajarogwa, kuna sauti imemchanganya,
They will say the man is bewitched. He's not bewitched. There's a voice that has confused him.
kuna sauti inambembeleza kila siku.
There's a voice that is sympathized with him.
Sababu kama kuna mtu anapenda kubembelezwa duniani ni mwanaume.
If there's a person who loves to be, is a man.
Unajua watu wengi wanafikiri wanawake wanapenda kubembelezwa.
Many people think women, they love to be
Wewe tafuta watu walikuwa wanaenda Tanga miaka ya nyuma, wanaume wengi walikuwa hawarudi nyumbani kwao bila uchawi.
search for people who would go to Tanga. Many men would not go back to their homes without any witchcraft.
Sababu ukifika Tanga, umefika tu kukaribishwa, unabebwa mgongoni kwenda kuogeshwa, maji yamewekwa mdarasini, mpaka unasema kama kazi ipotelee huko, acha niishi hapa.
Because when they get to Tanga and you're welcomed, you'll be taken up on the back and you'll be showered.
Anasahau kazi, anasahau watoto, anasahau mke, anakuja kukumbuka kulisha kucha.
They will forget about their job. They'll forget about their children. They'll forget about their wives. They will come to remember it was already morning.
Watoto wanaolewa ndio unaitwa kwenda kusimama kwenye kupokea mahari.
Your children are all grown and they...
Niliwahi kukaa kwenye mji fulani.
I stayed in a particular city.
Baba, bahati nzuri mama alikuwa strong, aliendelea kulea watoto wala kuolewa.
And woman was strong. And she took care of the children.
Baba miaka na miaka haonekani.
But many years her father could not be seen.
Aliporudi mtoto alituacha tunanyonya, kananyonya na kengine kakubwa kubwa.
When he came back, the children left. They were infants. They were all grown.
Wanamkimbilia kwa mama yao, baba kuna mama, kuna mtu amekuja nje.
And they went and told their mom, somebody's outside.
Watoto wakubwa, kuna mtu fulani amekuja nje huko, hajui baba yao.
They're all grown. They don't know their father.
Mama yao anatoka, anaanza kulia kwamba huyu ni baba yenu.
And a woman came out and she was crying, this is your father.
Lakini amesahau wapi?
But where has he forgotten?
Kuna mahali aliwekwa na kuna mahali alikuwa anabembelezwa.
There's a place he was put. And there was a place he was,
Unasahau haraka.
and you forget quickly.
Nataka sauti isikuchanganye.
I want voice not to confuse you.
Sauti ya Mungu iwe number 1 katika maisha yako.
The voice of God to be number one in your life.
Amen.
Right now is our time to